Walikuwa 6, waliokufa na kufungwa walikuwa 27, waliofukuzwa walikuwa 8, wastaafu walikuwa 158, waliokuwa likizo bila malipo walikuwa 3, na hivyo kufanya idadi ya watu 202. Ukichukua kwenye halmashauri 180 tulizonazo, ukafanya hesabu rahisi ya inayoitwa cross multiplication, unakuta kama halmashauri zote ndiyo trend ni hiyo, maana yake kuna wafanyakazi 2597.14 ambao ni hewa. Ukiashumu kwamba wanalipwa mshahara wa average ya milioni moja moja, kwa sababu wako wengine mshahara ni mkubwa zaidi, maana yake tunapoteza bilioni 2.5 kila mwezi za mishahara hewa. Sasa niwaombe wakuu wa mikoa, na hawa sijajumlisha wale 3320 ambao hawajulikani, labda walikuwa hospitalini, labda wengine wako likizo, wengine wako shule, wengine kadhalika. Ukijumlisha wote unajikuta serikali tunapoteza mapato makubwa kwa kulipa wafanyakazi hewa, kwa sababu katika wafanyakazi tulionao katika nchi nzima ambao wanakadiriwa ni 500,000 na kitu, kila mwezi tunalipa bilioni 549 mpaka bilioni 550 kwa ajili ya mishahara. Lakini katika mishahara hiyo wako ambao ni mishahara feki. Sasa niwaombe ndugu zangu ninyi wakuu wa mikoa, kwa sababu ndio mnakwenda kusimamia kule. Ninajua mtakwenda kuwapa instruction wakurugenzi na madisi wenu kule, lakini mimi niwape angalau grace time kubwa ya hawa wakurugenzi mtakao kwenda kuwasimamia angalau ndani ya siku 15 kuanzia leo, wawe wamewajumlisha wote, wamewatoa wafanyakazi hewa katika payroll katika halmashauri zao. Bila hivyo, kwenye mshahara unaokuja wa mwezi huu, tukigundua kuna mfanyakazi hewa ambaye mkurugenzi amemlipa, ajihesabu siku hiyo hiyo hana kazi na tunampeleka mahakamani. Ni lazima tufike mahali fedha zinazokusanywa zikafanye kazi kubwa zaidi za maendeleo kuliko kuendelea kulipa mishahara hewa. Kwa hiyo ninajua ndugu zangu wakuu wa mikoa, hili mtakwenda kulisimamia vizuri katika halmashauri zenu. Nimetoa mfano wa halmashauri 14 katika mikoa miwili ya Singida na Dodoma, wafanyakazi hewa ni 202, na wale ambao ndio hawapo kabisa. Sasa inawezekana hata katika 3320 nao wangefanyiwa uchunguzi vizuri, tungekuta wafanyakazi hewa labda wanafika hata 400. Ukijumlisha katika halmashauri zote katika nchi nzima, mnaweza mkajua tunapoteza mabilioni kiasi gani. Lakini nafurahi pia kuna mawaziri hapa, waziri wa fedha yuko hapa. Kwenye wizara na kwenye taasisi mbalimbali, mawaziri na ninyi mkawaeleze machifu executive wenu na taasisi zote mnazozisimamia, wafanyakazi hewa wote waondolewe ndani ya siku 15 hizi nilizozitaja. Hatua zitakuwa ni zile zile, sheria ni msumeno. Nataka nchi hii iende vizuri, angalau mapato mengi tunayoyapata yaende kwenye huduma za wananchi. Inasikitisha, bilioni 550 tunalipa mishahara, halafu mwezi uliopita tulilipa bilioni 850 kwa ajili ya madeni ya nje. Kwa hiyo unakuta fedha zote zinazokusanywa haziendi kwenye project ambazo wananchi wanazitaka ziende. Nimeona nilizungumze hili ndugu zangu wakuu wa mikoa, Lakini swala lingine ambalo najua mtalisimamia vizuri, mmeanza, nimeona Dar es Salaam tumeanza kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Mkasimamie utekelezaji wa elimu bure kwa ajili ya vijana.